Hapa ni Zanzibar, hapa ni Unguja na hii leo mnyama ana shughuli. Mbele yako ni Baby Mary, mwanachama, shabiki wa Lunyasi. Amekwisha fika Zanzibari. Baby Mary, mambo vipi?
Yes. Mambo poa.
Uko live?
Yeah, niko live Zanzibar nje ya Amani Stadium.
Jezi zinanunuliwa au ndo wanasimba mmekuja nchecheme nchecheme Baby Mary?
Je, zinaokotwa brother? Je, zinaokotwa?
Au mmekuja nchecheme mnachechemea?
Nchencheme tumeiacha mwaka jana msimu uliopita. Yaani mwaka huu ni mkimbizo kwa kwenda mbele.
La kweli. Vipi lakini leo Azam FC amewaleta hapa Amaan Complex Zanzibari. Na mimi nakumbuka mara mwisho hapa mlichukua ubingwa mbele yao. Itakuwa rahisi kweli leo kwa sababu wanakumbuka na wao kwamba mara mwisho hapa haikuwa salama kwao.
Kiukweli leo itakuwa ni zaidi ya ile mara ya mwisho. Kwa sababu kwanza tuko vizuri, tumekuja kivizuri na Azam tunaijua na tumeisoma. Na kingine kwamba kinachotusikitisha zaidi, tuliwaachia nafasi yetu katika Champions League, wametuangusha. Kwa yani ile tunaenda kulipa kisasi. Azam waliamua kuchagua uwanja wa Zanzibar, Amani Stadium. Tunawaambia kwamba wachague na magoli mangapi yanawatosha leo ili wakamilishe ratiba yao ya kuja Zanzibar, warudi mjini wakaendelee na mambo mengine.
Azam hii ambayo golini pale kuna golikipa ambao wanasema linadaka mpaka mabomu. Hashim Ibwe anasema hivi. Kwenye safu yao ya ulinzi pale kuna Colombiano Boys. Yupo Fuentes, yupo Yoro. Ndio mnataka wachague Mendoza. Nataka wachague magoli Baby Mary.
Mimi nawaambia wachague. Alafu kingine ni kwamba Hashim Ibwe hajawahi kuwa na bahati. Huwaga anazungumza vizuri sana lakini hakuna lilowahi kutimia.
Kawavalia msuri jana.
Nimeona jana azurura na msuli. Alafu huku msuli ndo penyewe. Na sija akawa angalie wavaa misuli wengi waga wana kuna injury fulani inakuwa kama imetokea hivi. Angalia vizuri. Lakini yote kwa yote nafikiri tumejipanga vizuri, kikosi kipo imara na wanasimba pia tuko imara, tuko Unguja. Lote lengo kuu ni kuja kuzipata pointi tatu za la mashindano ya NBC. Tumerudi kivingine Champions League nani shirikisho? Unajua bana si wa kimataifa bwana tumesema.
Shazoea Champions League.
Yaani nachanganyikiwa. Shirikisho tumefanya vizuri. Kwa ule ni mwendelezo wa kutuleta katika huku mbio zetu za kuwania ile kombe la NBC Tanzania bara. Ni misimu tumeikosa zaidi ya misimu miwili, tumekosa kizembe zaidi kombe hili. Kwa hiyo tumekuja kivingine na uzuri tunakutana na timu bora, timu ambayo ina wachezaji wazuri kina Fuentes Mendoza, lakini pia kuna Faisal Salum Abdalla, lakini pia kuna huyo goalkeeper wao sijui anamuita ita nani, lakini mimi tukule wanitishi. Tuna Pin Pin Kamara, Spider-Man.
Ala, na Spider-Man. Moja kati ya vitu ambavyo vilifanya msimu uliopita nyinyi kutokuwa nafasi ile ya pili ni baadhi ya michezo kutoa sare. Na mzunguko wa kwanza mlitoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Azam huyu huyu. Na msimu huu mzunguko wa kwanza ndio mnauanza hapa New Amaan Complex. Natamani kile ambacho mlifanya mwaka msimu uliopita cha kuanza na sare kisitokee leo, mwanze na ushindi.
Yaani hakitakiwi kutokea kabisa.
Hakitakiwi. Sio tu mnatamani.
Yani sio kutamani, hakitakiwi kutokea. Na hata kwa bahati mbaya wala kwa makusudi hakitakiwi kutokea. Yaani kwa mechi hii ya tatu, mechi ya tatu katika ligi ni mechi ambayo inatakiwa ufanye vizuri. Mwanzo ndo unaona muendelezo wako mbeleni ukoje. Tunaweza tukajipamba tukafanya nini, ila tukianza kuacha pointi hapa sasa hivi huko mbeleni tutapata na tabu. Kila timu imejipanga. Wewe umeona jana mechi iliyochezwa yule Kenny Gold kalambwa na kila timu. Lakini jana pale dakika za usiku anataka kuyaweka mambo aggregate zitaka kukaa sawa.
Ilikushtua ile.
Haijanishtua. Mimi sikuangalia.
Ukajua kama imeenda hivi ile.
Ile kama ndani ile, kumbe ikatoka.
Ulitamani ipulizwe iingie.
Yaani sijui kule Mbeya wana matatizo gani kule. Umaliziaje anakuwa changamoto. Lakini yote kwa yote nafikiri ushindani ni mzuri na ushindani huu ndo unatupa morali hata mashabiki na inafungua kwanza mpira wetu pia unazidi kukua. Kwa hiyo unatarajia mechi kubwa, Mzizima dabi ambayo ya kuvutia, tunakutana timu kubwa Tanzania. Kwa sababu unajua katika mechi zinanivutiaga mimi ni Simba Azam, Yanga Azam, ila Simba na Yanga zinakuwa zina attention kubwa sana. Lakini mechi kama hii kidogo una relax kwa sababu unauona mpira wenyewe unachezwa. Na kizuri uwanja ni mzuri, kila mmoja akajinadi pale. Kama sisi tuna kina Debora Fernandes Mavambo, Jean Shazia wa, tuna Leonel Ateba.
Bwana.
Niendelee. Kagoma na injury.
Inatosha. Ya mwisho mtu kachukua 6 hapa mtani wako.
Nakwambia
Mtani wako kamtia 6 mechi juzi tu, yani sio mbali, juzi tu kwenye uwanja huu.
amecheza na nani?
Sasa na bingwa Ethiopia.
Chuo cha biashara pale Posta au CBE ya Ethiopia?
Bingwa wa ligi kuu ya Ethiopia.
Magoli yake alifungwa fungwaje?
Hadi jinsi ya kufunga
Yaani kwamba kinachonipa raha zaidi mechi ya mwisho tuliocheza dhidi ya Al Ahli Tripoli. Naiona leo Azam aenda kugaragara hapa.
ule moto wa Ahli Tripoli ile.
Alafu yule Azam mechi historia ya mwisho hapa kalambwa kombe la FA, unakumbuka? Kwa hiyo historia ile inaendelea. Alafu sasa tunamfunga vizuri, hatufungi ile kimagumashi. Nafikiri waamuzi wa leo watakuwa bora sana. Kwa hiyo sina shaka tuko vizuri, tuko imara, performance ya hali ya juu. Mwalimu wetu tunamuelewa, lakini
Fadlu Davids Chuma anakutana na mtu ambaye hajawahi kupoteza dabi pale Morocco. Raja akawachakaza vibaya mno yule Rachid Taoussi.
alicheza yeye uwanjani.
Si ndo ananoa kikosi.
Yaani kwamba yule ndo tunakuja kumharibia mechi ya kwanza hii hapa.
Usimalize maneno.
Tusiamalize, muda bado, sasa hivi ni asubuhi.
Usimalize. Mapema hii.
Tupendeze kwanza kwa Baby Mary, twende tukaliangalia.
Watu wanunue jezi.
So mchezo na jezi mokotwa brother.
Zimeokotwa?
Mimi sikuja na mzigo huu.
Na mimi naona.
So mchezo.
Kila la heri.
Thank you.